Jioni ya jana, yani tarehe 22 Agosti mwaka huu wa 2022, tumepata pigo zito sana kwenye industry ya Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Yao, tumepata taarifa za masikitiko kwelikweli za kifo cha mzee wetu bwana, Mzee Korongo, mmoja kati ya wakongwe kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Okay, sasa hivi sasa ninataka nikujuze chanzo cha kifo cha Mzee Korongo. Kipo wazi, kimetajwa. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu subscribe channel hii ili usipitwe na habari zote zinazohusiana na burudani pamoja na breaking news kama hizi na mastori yote na wasanii huwa yanadondoka hapa kila siku, bila kusahau interviews pia. Okay, so subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay. Mzee Korongo bwana, huyu ni mzee ambaye kwanza kama ulikuwa hufahamu basi alikuwa akiugua muda mrefu sana. Ni mzee ambaye amesumbuliwa kwa maradhi muda mrefu sana, na by the way alikuwa hospitali ambapo alikuwa amelazwa bwana. Yeah, ilipitishwa michango kwenye groups mbalimbali za wadau wa film, so tuliendelea kumchangia mzee wetu kwa michango mbalimbali ili kwa lengo la kusaidia matibabu yake bwana, lakini ndo hivyo hii ni kwa mapenzi yake mwenyewe Mungu ambaye ameamua kumpeleka mahala pema peponi. So si tuseme tu rest in peace Mzee Kongoro. Kwa hiyo chanzo cha kifo chake ni kuugua ni magonjwa ambayo alikuwa nayo, alikuwa akimsumbua. By the way alikuwa amelazwa, lakini tayari alikwisha kuruhusiwa hivi karibuni kutoka hospitali, lakini ndio hivyo bwana, imekuwa ni bahati mbaya mzee wetu ametutoka. Okay, so mzee huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya wazee wacheshi sana, atakumbukwa kwa ucheshi wake, alikuwa akicheka na kila mtu aise, na wale ambao wamebahatika kuona filamu zake nadhani tutakubaliana kwamba huyu ni mmoja kati ya wazee ambao wapo vizuri sana katika uigizaji, right? Okay. Na katika nyakati zake za mwishoni mwishoni tumeshawahi kubahatika kufanya naye kazi sisi kama Story za Bongo. Kuna tamthilia, I mean filamu tulikuwa tukiiandaa Morogoro pale. So kabla ya project kumalizika, basi ndio hivi bwana, mzee wetu ametutoka, kwa sababu tulisitisha ili baadaye tuje tuendelee, lakini kabla hatujamalizana na tamthilia hiyo bwana mzee wetu ametutoka bwana. So rest in peace Mzee Kongoro, daima tutakukumbuka ya mazishi, right?
Hii leo kinachosubiriwa ni mipango.
Okay, tutazidi kukujuza kila kinachoendelea msibani, lakini pia kila kinachoendelea kuhusu msiba huo bwana, sisi tutazidi kukujuza. Cha msingi uendelea tu kukaa karibu na Story za Bongo, sisi tutakujuza kila kitu, au sio? Na hii ndio huwa kazi yetu, kuhakikisha kwamba tunakujuza kila habari ambayo inajiri, right? Na kiuhakika zaidi tutakuwepo pale msibani kwa ajili ya kukupa updates zote zinazoendelea, lakini pia kuzungumza na mastaa mbalimbali ambao watatokea pale msibani. Tutapiga exclusive interviews, lakini pia press conference kama zitakuwepo tutapiga pia, right? Bila kusahau matukio yote kama nilivyokujuza yanayoendelea pale msibani. Okay, bana, najua mzee ametuachia pengo kubwa sana ambalo sidhani kama linaweza likazibika kirahisi, kwa sababu tulishuhudia bana, tumetoka kuondokewa na mzee wetu Jengua, lakini right now mzee Kongoro pia naye ametangulia mbele za haki. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. So si tuseme tu Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Tunatoa pole kwa familia ya marehemu. Bwana, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote yanayohusu wasanii wako pamoja na interviews mbalimbali, right? Subscribe right now kisha bonyeza alama ya kengele.